Katika video hii fupi nitakuonyesha baadhi ya makosa ambayo watu wengi ambao wanafanya promotions kupitia Instagram huwa wanafanya makosa hayo mpaka kupelekea akaunti zao kukutwa zina madeni, anashindwa tena kufanya promotion au kuboost post. Let's say kwa mfano anakuja kwenye post yake, anapotaka kuboost post au kupromote anaambiwa payment due. Sasa hii maana inakuwa ni deni inatakiwa alilipe. Sasa unakuta anajiuliza imekuwaje nimepata hili deni wakati anavyoona yeye kwamba hakustahili kuwa na deni. Kumbe ni kweli kuna makosa anakuwa ameyafanya mpaka kupelekea hili deni kuwa kwenye akaunti yake. Kwa hiyo baadhi ya makosa ni mfano, kosa la kwanza ni kuhusiana na exchange ya pesa, kwa sababu unapopromote Instagram wewe unapromote kwa dola, sio Tanzanian shillings. Kwa hiyo katika kufanya ile exchange, kuconvert kiasi cha Tanzania kuendana na ile dola ambayo anatakiwa afanye promotion, huwa wanakosea. Kwa mfano watu wengi kwa time kama hii ambao wanatengeneza hii video, inajulikana kwamba dola moja ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 2300. Kwa hiyo mtu anapotaka kupromote labda dola moja, yeye ataweka shilingi 2300 kwenye akaunti yake ya Mastercard. Kwa kama anataka kupromote kwa dola mbili ataweka shilingi 4600, lakini sio hivyo, lazima ujue exchange rate ya Instagram. Instagram wenyewe kwa sababu value ya dola kukompea na Tanzania shillings huwa inaenda inabadilika. Lakini kwa muda mrefu Instagram wenyewe wanatumia kwamba dola moja ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 2450 hivi. Nime approximate to the maximum ni kama 2450, sio 2300. Kwa hiyo ukipromote kwa kiasi cha Tanzania shillings ambacho kitakuwa chini ya hapo, manake utabakia na deni kwa hicho kiasi ambacho kitakuwa kimepelea, ambacho kimepungua. Kwa hiyo ni vizuri bora uwe unaweka pesa ambayo itakuwa angalau inaacha akiba. Kwa hiyo kwa mfano hii 2450, wewe hata ukiconsider tu ni kama 2500, ukawa unaweka hicho kiasi kwenye akaunti yako itakuwa sio mbaya. Kwa hiyo ni moja wapo la kosa ambalo watu wengi wanafanya. Kwa hiyo unapotaka kupromote kwa dola moja, wewe chukua kwamba dola moja ni sawa na shilingi 2500. Kwa hiyo unataka kutumia dola mbili, wewe weka shilingi 5000. Itabakia kama hizo dola 0 point something, kwa hiyo inakuwa haitokuletea shida katika hilo deni. Lakini kitu kingine huwa ni pale kwenye kuselect budget. Pale kwenye kuselect budget watu wengi huwa wana confuse. Sasa hapa nitakuonyesha namna ambavyo unatakiwa uselect ile budget, sababu pale kuna kuweka kiasi katika dola, afu pia kuna kuselect siku ambazo unataka tangazo lako lionekane. Sasa pale watu wengi huwa wanachanganya, huwa hawaelewi which is which. Hawaelewi maana ya zile siku ni nini na maana ya ile dola nini. Kwa hiyo ukishafika hapa, unapokuwa unafanya promotion, utaweka goal kama kawaida, kwamba unataka action button watu waione vipi. Then utaweka audience, kwa mfano ni Dar es Salaam, then utaenda next. Kwa sasa hii sehemu hapa ndipo watu wengi huwa wanachanganya. Sasa hapa ieleweke kwamba hapa juu kwenye budget ambayo ndipo inaonyesha kiasi cha dola, kuna umeandika daily chini ya budget, alafu huku chini umeandika set duration ambayo ni katika days. Sasa hapa inakuwa hivi, hii kiwango huku katika budget huwa ni kiwango cha dola kwa siku moja. Kwa hiyo unaposema umeweka dola moja, maana hapa itakuwa ni dola moja katika kila siku ambayo utakuwa umeiselect huku chini, ambayo utakuwa umeiset huku chini. Kwa hiyo unaposema umeweka dola moja kwa siku tatu, maana hapa itakuwa ni dola tatu. Maana kila siku utakatwa dola moja. Kwa hiyo ukiweka kwa mfano dola moja hapa itakuwa maana kwa siku moja, hapo ndio utakuwa umetumia dola moja. Lakini sio kwamba udhani kwamba hapo utakuwa umepromote ikiwa hivi kwamba ujue utakuwa umepromote dola moja kwa siku tatu. Hamna, hii ni dola kwa siku moja. Kwa hiyo ikiwa hivi maana yake ni dola kwa kila siku, ndani ya siku tatu maana itakuwa dola tatu. Kwa hiyo sasa mtu anaweza akauliza, kwa mfano mimi nataka nitumie budget kwa mfano ya dola 10, ninaweza nikaseti hii sehemu vipi? Kuna option kadhaa ambazo unaweza ukaseti. Moja, unaweza ukaseti dola moja, dola zote 10, then ukaweka kwa siku moja. Maana yake tangazo lako hapa litarun kwa siku moja, utakuwa umetumia dola 10. Lakini unaweza kuweka pia dola mbili kwa siku 5 ili kufikia hiyo dola 10.
Maana itakuwa kila siku unakatwa dola 2. Kwa hiyo dola 2 kwa kila siku ndani ya siku 5, maana utakatwa dola 10. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo unaweza kufanya promotion. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hii kiasi cha dola hapa ni dola kwa siku. Kwa hiyo utakatwa dola kwa kila siku kulingana na siku ambayo utakuwa umeselect. Sasa huwa kuna logic kidogo, mtu anaweza akajua, kwa mfano na dola 10, je, ni vizuri ni promote dola 10 yote kwa siku 10 au ni promote dola 2 kwa siku 5? Maana unaweza ukapromote dola 1 kwa siku 10, pia utakuwa umetumia dola 10, au unaweza ukapromote dola yote 10, lakini sasa pia iwe dola 10 lazima iwe kwa siku moja, au unaweza ukapromote dola 2 kwa siku 5, maana itakuwa pia ni dola 10. Sasa mtu anauliza ipi ni njia sahihi katika kuseti hii duration katika days na budget. Sasa hapa huwa inategemea na goal yako, yani lengo lako au business cycle yako ipoje. Sometimes kama unataka upate ufikie uachieve goal kwa muda mfupi au ndani ya siku moja, unaweza kaweka dola yote 10 ndani ya siku moja. Huwa natoa mfano, kwa mfano una kitu ambacho kinahitajika kitambulishwe siku hiyo hiyo au kifanyiwe promotion siku hiyo hiyo, basi hapa utaweka tu dola 10 kwa siku moja, kwa sababu hauna haja ya kuweka siku 10 zote. Kuweka siku 10 kuweka dola 1, maana yake siku ile ile ambayo ulikuwa unakusudia itapitwa, kwa kitu hicho kitakuwa kinaenda, maana unazidi kuchelewa mpaka siku ya 10. Lakini kama unataka kulingana na lengo lako, unataka ufikie target yako ndani ya muda gani, ndio utaweka hizo siku. Na siku hizi unaonyeshwa pia estimated reach kwamba utafikia watu wangapi. Kwa mfano nichukue huu mfano wa dola 10. Nikiweka hapa dola 10 kwa siku moja, nilivyosema kwamba dola ni kwa siku, dola 10 kwa siku moja, naona hapa nitawafikia watu 16,000 mpaka 43,000. Sasa lakini ukiweka siku moja pia kwa ukiweka dola 1 kwa hizo hizo siku 10, maana utafikia ni watu wa 16,000 mpaka 43,000. Sasa watu wengi huwa wanachanganya hapa, akishaona hivi kwamba kumbe kwa siku moja nafikia watu hao, sasa anasahau kwamba hii ni kila siku hapa, maana yake pia atatumia dola 10 kwa sababu kila siku atakuwa anakatwa dola 1. Kwa ndani ya siku 10 atakatwa dola 10. Sasa wengi huwa wanafanya kosa ni kwamba yeye anahisi kwamba akiweka siku nyingi hizi siku 10, basi na hiyo bajeti yake ya siku 10 pia na huku anaweka 10. Kumbe hapo ni sawa anakuwa ametumia dola 100. Kwa hiyo akiweka hivi akipromote atabakia na deni kubwa sana kwenye Instagram, kwa sababu hii inakuwa calculated kama ni kila siku alikatwa dola 10 ndani ya siku 10, maana yake ni dola 100. Lakini pia ni kwamba unapoweka hivi dola 1 kwa siku 10 unafikia watu wale 16,000 mpaka 43,000. Na unapoweka pia dola, kwa mfano ukiweka pia dola 10 ndani ya siku moja unafikia pia watu wale 16,000 mpaka 43,000. Kwa hiyo sasa ni kwamba ukiweka ndani ya siku moja maanake utapata engagement kubwa, yani insights zitakuwa kubwa ndani ya siku moja. Account yako itakuwa very busy, utaona response nyingi. Kwa hiyo sasa utafikia ni watu wale wale kwa siku moja, maana utafikia watu wengi. Lakini ukisema uweke dola 1, yani uende slow slow kwa siku 10, sio kwamba kila siku utawafikia watu hao 16,000 mpaka 43,000. Kwa hapa manake watapunguzwa watu, kila siku utakuwa unafikia watu wachache wachache, kwa mpaka kufika hizo siku 10 ndipo pia utakuwa umefikia watu 16,000 mpaka 43,000. Maana pia watawagawa. Sasa mtu asije akaconfuse akajua akiweka siku 10 basi pia kila siku atakuwa anapata watu. Ukiweka siku nyingi zile wale ile estimated reach inapunguzwa, inagawiwa kwa siku zote, kwa unakuwa unapata watu wachache wachache katika kila siku. Kwa hiyo sasa itategemea na wewe business cycle yako au kulingana na target yako. Kwa mfano unauza kitu ambacho kipo tu, hauna haraka kukiuza, unasema ngoja tu niweke siku kadhaa, labda siku 5 nitakuwa natumia dola 2, sababu possibility kwamba leo naweza nisiuze, lakini nikauza kesho, au kesho nisiuze nikauza kesho kutwa. Kwa kadri siku zinavyoenda utakuwa unapata ile engagement kidogo kidogo mpaka kufikia hizo siku 5 inakuwa hivyo. Lakini kama una kitu na kintroduce leo leo, unataka tu kione leo, kama ni video iko YouTube unaipromote au nini, hauna haja Ya kuweka siku nyingi, kwa sababu unakuwa unajichelewesha, kwa sababu hao watu wanakuwa wanagawiwa kidogo kidogo. Kwa unaweza kuweka tu siku moja ukaweka dola yote 10. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya trick ambayo nitaka uifahamu, lakini pia ili uweze pia kuepuka makosa kulingana na hizi settings za kuseti duration na kuweka budget katika promotion yako.
The 99 TZ.